Katika video hii nitakwenda kuongelea dalili za mwanzo kabisa za mimba, yani mimba changa. Somo hili nimelirudia na nimefanya hivi kwa sababu nimeona limekuwa likileta mkanganyiko sana kwa watu. Watu wengi wamekuwa wanashindwa kuzitafsiri vizuri zile dalili za mwanzo kabisa za mimba. Sasa katika video hii nataka niweke sawa ili kila mtu aweze kuelewa vizuri. Naomba kwanza niweke sawa swala hili hapa. Hizi dalili za mimba changa huwa zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Katika hizi dalili ambazo nitakwenda kuzitaja, haimaanishi kwamba wanawake wote lazima wawe nazo hizi dalili, yani zifanane, hapana. Kuna mwanamke anaweza akawa anapata dalili 3 tu, mwingine anaweza akawa anasumbuliwa na dalili 5, mwingine 10. Kwa hiyo miili inatofautiana na pia hata mimba zinatofautiana. Mwanamke huyo huyo mmoja, mimba yake ya kwanza anaweza akapata dalili tofauti na mimba yake ya pili. Kwa hiyo hizi dalili usizichukulie kama kwa staili ya kukariri kwamba ukiwa na mimba lazima upate dalili hii na hii na hii na hii. Hapana. Dalili zipo nyingi. Sasa katika kuzipata, kila mtu anaweza kuzipata katika staili tofauti tofauti. Ingawa zipo dalili common ambazo kila mwanamke lazima azipate, lakini hizo nyingine zinazobaki sio lazima kila mtu azipate. Basi bila kupoteza muda, twende kuziangalia dalili hizo za mimba changa. Na wakati unaendelea kufuatilia dalili hizi, nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii na kuomba ufanye hivyo muda huu. Karibu sana. Dalili ya kwanza kabisa ni kutokupata hedhi. Hii ndio dalili ya kwanza kabisa ya kuashiria kwamba inawezekana una mimba. Kwa wale wanawake ambao wanafuatilia mizunguko yao vizuri, basi utakapoona si ile siku ambayo ulikuwa unatarajia kupata hedhi na hupati, siku zinazidi kwenda hupati hedhi, basi hiyo inaweza ikawa ni ishara ya kwanza kabisa kwamba inawezekana ni mjamzito. Lakini kwa dalili hii itakuwa ni ngumu kujua kwa wale watu ambao mizunguko yao haipo sawa. Mtu unaweza ukawa unahisi labda nimebeba mimba, lakini kumbe ni hedhi yako tu imechelewa. Kwa hiyo kwa watu ambao wana mizunguko ambayo haipo sawa, hii kidogo itawachanganya. Na pia wakati mwingine dalili za kupata hedhi zinaweza zikawa zinafanana na dalili za mimba changa. Hapa watu wengi sana huwa wanachanganyikiwa. Unaweza kukuta mtu anapata kabisa kichefuchefu, maziwa yanamuuma, mwili unakuwa na uchovu kiasi kwamba mtu mpaka anaamua anaenda kununua kipimo ili apime, lakini anakuta negative. Anasubiri, anasubiri, baada ya muda anaona period hiyo hapo imekuja. Sasa hapo ni kwamba kuna baadhi ya dalili za hedhi zinaweza kufanana kabisa na dalili za mimba changa. Kwa hiyo hapo pia napo panaweza pakachanganya sana watu wengi. Dalili hizi za period ambazo zinafanana na mimba kitaalam inaitwa ni premenstrual syndrome, yani PMS. Hii ni kawaida kabisa wala isikutishe. Na dalili hizi huwa zinakuwa kali zaidi kwa wale watu ambao wana mvurugiko wa hormone, yani hormone imbalance. Unakuta mtu anachanganyikiwa kabisa, anaona hii ni mimba kabisa, lakini akipima anakuta hamna kitu. Anakaa, baada ya muda anaona period hii hapa inakuja. Sasa ili hii hali isikusumbue, jitahidi kubadilisha mfumo wako wa maisha, kama vile kufanya mazoezi, kula vyakula vyenye afya na kuachana na junk foods kama soda, vyakula vyenye sukari nyingi, vyakula vyenye wanga kwa wingi. Jitahidi sana kupunguza. Kula kwa wingi mboga za majani pamoja na matunda itakusaidia sana. Dalili ya pili ya mimba changa ni kupata maumivu katika mji wa uzazi. Unaweza kupata maumivu kiasi au hali ya kutokujisikia vizuri inaweza kujitokeza, na hii ni pale yai lililorutubishwa linapokwenda kujijenga katika kuta za mji wa uzazi. Na hii inaweza kutokea kuanzia siku ya 6 mpaka siku ya 12 baada ya mimba kutungwa. Kwa baadhi ya watu wanaweza wakapata vitone vya damu, lakini wengine wanaweza wasipate. Hiyo yote ni kawaida. Sasa wale ambao wanapata vitone wanaweza kuchukulia labda ni period, ameingia kwenye period, lakini inakuwa sio. Ile ni damu inaitwa implantation bleeding, na huwa inadumu kwa muda mfupi sana, ni masaa au masaa 24 basi, baada ya hapo inakata. Dalili nyingine ya mimba changa
Ni kujitokeza kwa ute ukeni.
usio na harufu wala kuwasha. Baadhi ya wanawake wanaweza kuona uchafu huo mzito kidogo ambao unafanana na maziwa katika zile siku za mwanzo kabisa za kupata ujauzito, na unaweza ukaendelea katika kipindi chote cha ujauzito mpaka kujifungua.
Ute huu huwa
Lakini endapo uchafu huo utakuwa unaambatana na harufu kali pamoja na maumivu makali, hiyo inaweza ikawa ni ishara ya maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo inatakiwa uwahi hospitali ili uweze kuonana na daktari kwa ajili ya uchunguzi na msaada zaidi. Dalili nyingine ya mimba changa ni maziwa kubadilika. Kunakuwa na mabadiliko makubwa sana katika maziwa au matiti ya mwanamke.
Wanawake wengi wanakuwa wanashuhudia mabadiliko katika maziwa yao mwanzoni kabisa mwa wiki za kwanza za mimba kutungwa, ambapo mabadiliko hayo yanaweza kuwa ni pamoja na maziwa kuuma, kuwa malaini sana, kuwa mazito, yaliyojaajaa muda mwingi, na pia yanaweza kuwa sensitive zaidi. Yaani mtu akishikwa tu kidogo anapata msisimko pamoja na maumivu. Na mabadiliko haya kwa kawaida huwa yanapotea polepole baada ya wiki kadhaa hapo baadaye. Dalili nyingine unaweza kuiona katika chuchu. Chuchu zinaweza kuwa na rangi nyeusi zaidi kuliko kawaida, na dalili hii huwa inaonekana zaidi kwa wale wanawake ambao ni weupe. Lakini kwa wanawake ambao ni weusi inaweza ikawa ni ngumu kuona dalili hii. Dalili nyingine ambayo inaweza ikaashiria kwamba una mimba ni uchovu. Hii ni moja kati ya dalili ambayo inawapata wanawake wengi pale wanapokuwa wajawazito. Unaweza kushangaa tu ghafla zile kazi ambazo ulikuwa unazifanya kila siku unaanza kuzifanya chini ya kiwango, au unaanza kuzifanya kwa uvivu sana. Muda mwingi mwili umechokachoka, unatamani kulala muda wote. Hiyo ni mojawapo ya dalili ya mimba changa. Pia mwanamke anaweza akawa anapata homa za asubuhi, kujisikia vibaya pamoja na kutapika. Lakini hata hivi hizi homa za asubuhi haimaanishi kwamba ni lazima ziwe zinatokea asubuhi tu. Zinaweza kutokea wakati wowote katika siku, iwe mchana au usiku. Na huku kutapika, kila mtu anakuwa na utofauti wake. Kuna mwingine anakuwa anapata kichefuchefu baada ya kula chakula fulani, lakini mwingine yeye anakuwa hana formula maalum. Yaani chochote kile kikipita mdomoni yeye lazima atapike. Na hawa ndio wale ambao mpaka wanazidiwa, wanapelekwa hospitali, wanatundikiwa matripu. Hiyo ni kawaida, ni kawaida kwa mimba changa. Na kuna wengine pia unakuta hatapiki kabisa, yani hajisikii kichefuchefu kabisa, yeye anakula kila kitu bila shida yoyote. Hiyo ni kawaida, na hasa ukizingatia kwamba miili yetu inatofautiana na jinsi homoni zinavyo react pia zinatofautiana. Hali hii ya kutapika pamoja na homa homa za hapa na pale huwa inaisha baada ya miezi mitatu. Sasa kama ukijikuta unasumbuliwa sana na changamoto hii ya kichefuchefu na kutapika, ningekushauri tu tafuta kitu ambacho wewe unaona kinapanda, yani angalau unaweza ukala, na epuka kula mlo mwingi kwa mara moja. Hakikisha unakula mara kwa mara na unakula kidogo kidogo, ili hata ukitapika unajua kwamba baadaye nitakula tena kidogo, hivyo hivyo. Hii itakusaidia angalau usikose virutubisho katika mwili wako na pia uweze kumaintain nguvu na usipungukiwe na maji ile kabisa mpaka uzidiwe. Dalili nyingine ya mimba changa ni kukerwa na baadhi ya harufu, hasa zile harufu kali kali. Baadhi ya harufu zinaweza kumkera kirahisi mjamzito na hata kupelekea kutokujisikia vizuri. Na wengine huwa wanafika mbali zaidi, wanaweza wakatapika. Harufu hizo ni kama vile perfume, body spray, sabuni zenye manukato, mafuta au lotion zenye manukato makali, vitunguu, vitunguu saumu, samaki, mayai, pamoja na baadhi ya vyakula ambavyo vinakuwaga na harufu kali. Na hapa vibweka huwa vinakuwa vingi zaidi. Kuna baadhi ya wanawake wanachukia mpaka nguo zao wenyewe wanazovaa, chumba chao wanakichukia. Mume wake anaanza kumchukia harufu yake. Yaani karibia kila kitu anakiona kina harufu mbaya. Hiyo ni dalili mojawapo ya mimba changa. Dalili nyingine ni kukojoa mara kwa mara. Kuanzia wiki ya 6 mpaka wiki ya 8, baadhi ya wanawake wanaweza kutokewa na dalili ya kupata mkojo mara kwa mara. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko katika homoni zao kutokana na hali ya ujauzito. Lakini katika dalili hii naomba niweke wazi kitu kimoja. Endapo utaona unakojoa mara kwa mara halafu mkojo unaambatana na maumivu, basi hiyo inaweza ikawa ni ishara ya maambukizi katika njia ya mkojo, yani UTI. Kwa hiyo wahi hospitali uweze ukapatiwe tiba sahihi. Dalili nyingine ni kizunguzungu au kujisikia udhaifu. Hili pengine linaweza kuwa ni matokeo ya mabadiliko ya homoni ambayo huwa yanaathiri pia usawa wa sukari katika damu. Yaani ile balance ya sukari iliyopo katika damu inaweza kuathirika. Na pia inaweza ikawa ni matokeo ya shinikizo la damu kutokana na hiyo hali ya ujauzito. Pia dalili nyingine ni kufunga choo au kupata choo kigumu. Hii inatokana na mabadiliko ya homoni ambayo yanaweza kupelekea baadhi ya wanawake kupata tatizo la kukosa choo au kupata choo kigumu sana ambacho kinaweza kuleta ugonjwa wa bawasiri. Pia maumivu ya kichwa au kuumwa kichwa kunaweza kuwa ni dalili za mimba katika wiki za mwanzo za ujauzito. Na maumivu haya yanaweza kuwa yanaletwa kutokana na mabadiliko ya homoni katika mwili. Na wakati mwingine yanaweza kutokea kama matokeo ya kufunga choo au kupata choo kigumu. Na pia kuna baadhi ya wanawake wanaweza kupata maumivu haya katika kipindi chote cha ujauzito wao, yaani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka pale wanapoelekea kujifungua. Kwa hiyo inategemeana.
Pia dalili nyingine ya mimba changa ni mwanamke kupenda aina fulani ya vyakula. Yaani unakuta mwanamke anaanza kuwa na mapenzi na aina fulani ya vyakula au anaanza kupenda vyakula ambavyo hapo awali alikuwa havitumii. Kwa mfano unakuta ice cream, chocolate, soda, maembe mabichi na aina zingine zingine za vyakula, ambapo hapo sasa itategemea na yeye mwanamke hamu yake imebase katika vitu gani. Na wakati mwingine unaweza kuta mtu anatamani vyakula ambavyo hata havieleweki au ambavyo haviliwi. Kwa mfano kula udongo, limao au kutafuna mabarafu. Hiyo yote ni kawaida kwa mimba changa. Pia maumivu ya nyuma ya mgongo kwa chini yanaweza kutokea mwanzoni kabisa pale unaposhika ujauzito, na maumivu haya yanaweza kupotea kadiri mimba inavyoendelea kukua. Pia kubadilika badilika kwa hisia za mwanamke nayo ni dalili mojawapo ya mimba ambayo huwa inatokea wiki za mwanzo kabisa za ujauzito, na haya huwa ni matokeo ya mabadiliko katika homoni zake. Na wakati mwingine mabadiliko haya ya kihisia yanaweza kuletwa na msongo wa mawazo, yani stress, au sababu zingine za kimazingira. Dalili nyingine ya mimba changa ni pumzi fupi fupi. Kwa kawaida, baada ya mimba kutungwa, mahitaji ya oksijeni kwa mama huwa yanaongezeka zaidi ili kusapoti afya ya kiumbe kipya tumboni. Sasa hii inaweza kusababisha baadhi ya wanawake kupatwa na tatizo la pumzi fupi. Yaani unakuta mwanamke anakuwa na hema sana au akitembea tu kidogo anapumua haraka haraka sana. Hiyo ni mojawapo ya dalili ya mimba changa. Sasa hizi dalili za mimba changa, kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna baadhi ya watu huwa zinawajia katika kiwango cha hali ya juu sana, na wengine kawaida, na wengine wanaweza wasipate kabisa. Sasa kwa wale ambao zinawajia katika kiwango cha hali ya juu sana, nini kifanyike ili kuweza kupunguza maudhi haya ya dalili za mimba changa? Jambo la kwanza kabisa, hakikisha haukai kwenye kiti au chini kwa masaa mengi. Ni bora kutembea tembea au kulala kuliko kuwa kwenye kiti masaa yote. Usilale kwenye godoro linalobonyea kirahisi. Vaa sidiria kubwa inayoacha maziwa kwa uhuru wote, yaani isikubanebane na wala isiwe haikutoshi. Pia hakikisha unakula zaidi vyakula vyenye nyuzi nyuzi, yani fiber, ili kuepuka kupata choo kigumu pamoja na bawasiri. Yaani hapa maana yake hakikisha asilimia kubwa ya chakula chako iwe ni matunda pamoja na mboga za majani. Kula milo mingi midogo midogo ili kupunguza kujisikia vibaya na kiungulia. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi. Kunywa maji mara nyingi pamoja na juisi za matunda. Hakikisha una balance vitu hivi viwili, muda wa kupumzika pamoja na muda wa kufanya mazoezi. Epuka kulala muda wote na pia epuka kukosa muda wa kupumzika.